Wala usipunguze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye familia kila mtu ana wajibu au ana jukumu la kutimiza. Useme amina. Labda ngoja niulize kwa wote hapa karibu, wangapi ni wanafamilia hapa? Inua mkono juu. Wangapi wanafamilia? Ehe. Sawa. Wajibu wako ni nini?
Kama baba, wajibu wangu nihakikishe kwanza familia wanapata mahitaji ya muhimu,
Ehe.
lakini nihakikishe mama anaishi bila shida, watoto wanapata kinachowastahili bila matatizo, na jamii tuelewe kwamba sisi tunampenda Mungu.
Niongeza za kwako tu hizo. Wajibu wako ni nini kwenye familia?
Kwenye familia nikiwa kama mtoto, kwenye familia wajibu wangu.
Wewe ni mtoto, umeshaoa? Hujaoa?
Ndiyo, sijaoa bado.
Kaa chini. Wewe umeoa? Wewe umeoa? Wajibu wako ni nini?
Wajibu wangu ni kutunza familia, kuhakikisha kwamba naishi vizuri bila shida yoyote kabisa.
Na unafanya hivyo? Wajibu wako ni nini baba? Tusaidie.
Ni kutunza familia yangu
Kuitunza familia yako. Unaitunzaje? Unaibeba mgongoni?
kwa mahitaji yote yanayohusu familia yangu.
Tutayajuaje? Hebu tusaidie. Na kusanya data kidogo.
Wajibu wangu mimi kuhakikisha wanakula, wanavaa.
Aha. Hata leo umeacha matumizi. Aha. Wajibu wako ni nini baba? Usiige ya mwingine, kama nimesema wewe nyamaza.
Mimi wajibu wangu ni kuwapa mahitaji ya kimwili na ya kiroho vile vile, wamjue Mungu.
Kwa hiyo wewe ni mhubiri wa familia yako.
Ndiyo, ndiyo, kwa sababu dunia,
Kwa hiyo wa familia yako ni washirika wako.
ndiyo, dunia hii tunapita,
Sawa, nakuuliza swali. Ni washirika wako familia yako.
ni washirika wangu.
Kwa hiyo wanakupa zaka.
Hawanipi zaka, lakini mimi ndio nawapa zaka.
Wajibu wangu mimi
Ehe.
namba moja ni kumpenda mke wangu sawa na agizo la Bwana,
Hauko mbali na ufalme. Ehe.
kisha kuiangalia familia juu ya mahitaji, mambo ya muhimu yanayonihusu mimi kuihudumia familia.
Hayo yanayokuhusu ndio nayataka.
Nipungukiwi kitu.
Umenikwepa. Ehe.
Kwa kifupi, mahitaji yote ya familia yananihusu,
Yapi sasa? Nitayajuaje? Na hapa ni darasa, tunataka kujua. Si ndio wanafunzi wenzangu? Tunataka kujua. Ehe.
kuanzia mke, watoto, kuwahudumia, chakula, mavazi.
Unawapikia.
Hapana, ikiwezekana kupika naweza nikapika.
Ikiwezekana.
Ndiyo,
Isipowezekana unakunja nne.
naendelea na shughuli zangu.
Unakunja nne tu na kuunguruma.
Ndiyo,
Kwa nini chumvi imezidi? Mbona umechelewesha chakula?
ndiyo,
Sio unanguruma.
naweza nikasema.
Unaweza ukasema wakati matumizi hujatoa. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, ni wanawake walioolewa wako wapi? Inua mkono. Wanawake mlioolewa. Hey, wananikwepa watu hapa. Ehe. Wajibu wako ni nini mama? Tusaidie.
Wajibu wangu ni kutunza familia na mme wangu, na mfulia nguo nazinyoosha, na watoto wangu nawafundisha kazi za mle ndani na ibada za kumtafuta Mungu.
Makubwa. Hapo mpaka uji mdomoni. Ehe. Wajibu wako ni nini mama?
Bwana Yesu asifiwe.
Naona hata tano zinaishia hapo hapo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wajibu wangu mimi kama mama, kwanza nitahakikisha namtii mume wangu.
Unamtii kweli? Mume wako yuko wapi hapa?
Yupo.
Hayupo. Wewe mume wako yuko wapi?
Hayupo.
Ah. Mke wako yuko wapi? Ah, yani hizo ndoa na mashaka nazo. Nani mume wake yuko hapa? Hamna. Nani mke wake yuko hapa? Na mashaka na hizo ndoa. Ehe.
Cha pili ni kufanya yale yanayonipasa kama mwanamke kwenye familia, kufanya usafi, kufua, kupika, kunyoosha na kuhudumia watoto wangu.
Kwa hiyo wewe ni kibarua hapo nyumbani.
Mimi ni msaidizi.
Ehe, tusaidie mwenyekiti wa jimbo la Igunga.
Ni kwamba natakiwa kumtii mume wangu.
Ehe.
Nikisha mtii mume wangu, kufua nguo.
Unamtii kwa vipi? Mbona hamchanganui?
Yaani natakiwa kumtii mume wangu kwa vipi? Kwa kwamba nimtii kama mume.
Changanua. Twende kilabuni.
Ninamtii. Kama kunanihusu nitamtii, kama hakunihusu nitamwambia
Si nimekwambia mfano kwenda kilabuni.
hapana.
Twende tukaimbe.
Hapana.
Kwa sasa hauna utii sasa.
Sawa, lakini sio hayo ndio niliyofundishwa kwenye Biblia. Kwamba
Changanua sasa, mimi nataka uchanganue. Unatii vipi? Maana sasa hapo umma unasikiliza, wanafunzi tunasikiliza kwamba unamtii kwa vipi. Jamani, naomba tu uje, dakika zangu zimeshaisha. Ehe.
yaani kumtii mume izwa kwenye Biblia kuyafanya. Umtii mume wako.
Mimi usituhubiri, ninataka wewe. Unatuambia tena sisi tutii wewe, nimekuuliza.
Mimi namtii mume wangu.
Aha.
Moja, ninamuombea ili afanikiwe katika maisha. Ili kwa sababu ni mchungaji aongoze vizuri lile kundi alilokabidhiwa na Mungu.
Aha.
Jambo la tatu ni kumweka smart, awe hata kama ni mzee awe kijana, yani anakuwa safi, zile nguo unanyosha zinakuwa vizuri. Jambo la tatu, ukumbuke mwanaume wako anatakiwa kula chakula asubuhi, mchana, jioni.
Usiseme mwanaume wako, sema wako.
Wa kwangu anatakiwa ale chakula asubuhi, mchana na jioni. Hizo ndio sifa ambazo. Jambo la tatu ni kuiangalia familia yangu sasa, watoto wangu sasa niliopewa kama zawadi kutoka kwa mume, kutoka kwa Mungu. Mungu akubariki.
Ananiwahisha kunikandika na baraka ili nisiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, somo litaendelea, tutasoma na maandiko eti eh? Basi Mungu atubariki. Karibu baba, nisichukue dakika.
Mwongozo wa idara ya vijana. Idara ya vijana inapatikana kwenye Biblia. Ndani ya Biblia idara ya vijana imo. Niombe mtu mmoja nisaidie kusoma Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wake ni ule wa 20. Nimekuja na rundo la Biblia nikiamini kwamba Biblia zinatofautiana, zina semi tofauti tofauti, lakini naomba tuanzie kusoma hiyo, baadaye nitasoma na Biblia nyingine inaitwa aina ya Nevi. Pastor Stani, okay, asante.
Ajili ya Kristo,
Nasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo,
kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu.
kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu.
Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Asante. Nami nisome hii. Kwa hiyo sisi ni mabalozi wa Kristo, kana kwamba Mungu anawasihi kupitia kwa vinywa vyetu. Nasi twawaomba sana ninyi kwa niaba ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Niombe. Baba, asante kwa neema hii. Tujalie sisi sote ambao tuko katika ukumbi huu na katika kanisa na katika wakati huu, wa baba, wa mama, vijana, watu wa rika zote, tubariki kwa neno lako katika jina la Yesu. Amen.
CGA ni maneno mafupi, lakini ni maneno yake marefu ya lugha ya Kiingereza ni Christ Gospel Ambassadors, yani mabalozi wa Injili ya Kristo kwa lugha rahisi ya Kiswahili, lakini lugha ya Kiingereza Christ Gospel Ambassadors, maana yake ni mabalozi wa Injili ya Kristo. Tuseme amen. Sasa katika idara hii tuna makusudi saba. Makusudi saba. Nataka nizungumze kwa kipindi hiki kusudi muhimu sana la kwanza. Kurugenzi au idara ya vijana, kama nilivyotangulia kuzungumza kwamba inayo makusudi saba. Nami nataka nizungumze baadhi ya makusudi kwa neema ya Mungu na kwa kipindi hiki ambacho kiko mbele yetu. Kusudi la kwanza, kufundisha neno la Mungu. Kufundisha neno la Mungu. Kurugenzi ya vijana itahusika kulea au kufundisha na kuimarisha vijana katika maneno ya Mungu, kuwaimarisha vijana katika maneno ya Mungu chini ya ngazi husika. Maana yake tunazo ngazi kutoka kanisa la mahali pamoja. Hii ni ngazi ya kwanza. Tuna ngazi ya jimbo, tuna ngazi ya kanda, lakini tuna ngazi ya kitaifa. Ashukuriwe Mungu kwa sababu jina la dhehebu letu, jina la dini yetu ni jina la kimataifa. Hivyo tuna ngazi nyingine ya kimataifa. Haleluya. Na hivi tunazo mipango mwakani mwezi wa 8 tutakuwa na kambi la kimataifa. Bwana asifiwe. Kutokana na maono ya mkurugenzi mwasisi ambaye ameanza kuwa wa kwanza kuwa mkurugenzi wa kitaifa wa vijana, Bishop na Dr. Kaswisa, maono haya hatutayatelekeza kwa sababu kulikuwa na mipango hii mwakani, mwaka 2024 kuwa na kambi la kimataifa mwezi wa 8. Na mimi nathibitisha kwa sababu hii kwamba upo uhakika tutakuwa na watu wa nchi mbali mbali, wakiwepo wenzetu watu wa Malawi, watu wa Zambia, watu wa Burundi na watu wa Rwanda. Na hivi Disemba pia tutakuwa nao kwenye kambi letu la kitaifa. Haleluya. Sasa shughuli kubwa ni kuwafundisha vijana, kuwalea vijana, kuwapa maneno ya Mungu vijana. Lengo kuu waimarike kupitia mafunzo ya neno la Mungu. Kama vile Biblia inavyozungumza, mtu mmoja anaweza kawahi sana, na hasa akiwa mwana CGR au CGA, itakuwa vizuri. Yoshua sura ya kwanza mstari ule wa 7 hadi wa 8. Na mtu mwingine atakimbia kwa haraka sana, atasoma Zaburi 119 mstari ule wa 9.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote uliyoamriwa na Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa Sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Asante. Tusome sawa.
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Ndio.
Kwa kutii akilifuata neno lako.
Ni kijana na wala si kijana tu. Mimi huwa nasikia kuna usemi unasema kwa Mungu hakuna mzee. Ina maana mpaka Mama Mbaraka kwa Mungu ni kijana. Mzee Mwaisabila naye ni nani? Ni kijana. Nashukuru Mungu, mzee wetu aliyepumzika naye alikuwa anatangaza anasema mimi ni kijana. Kina mzee K ni vijana na wengine wote ni vijana. Ila ukweli ndivyo ilivyo. Ukishazidi ukasema kwamba mimi sasa hivi mimi ni mkubwa sana, nimezeeka, Mungu tumpe nafasi gani? Achukue nafasi gani? Sasa mimi ni mzee. Haya, tuweke hayo pembeni. Nisikilize. Yoshua alikuwa ni kijana ambaye alikuwa amejifunza utumishi. Yoshua alikuwa ni kijana aliyefundishwa na Musa kumtumikia Mungu akiwa kijana. Akawa anatembea na Musa katika wito wake. Mahali alipokuweko Musa, Yoshua alikuweko pale. Yoshua alibeba Biblia na mikoba ya maandiko mengine. Tukumbuke Musa pia amewahi kuwa na kitabu, vitabu, sio kitabu, vitabu. Kwa hiyo vilikuwa ni vingi. Sasa aliyekuwa anabeba wakati amemaliza kuandika Musa, alibeba Yoshua. Na alipokuwa anabeba Yoshua, hakubeba tu, alifundishwa, alielekezwa, akafundishwa neno la Mungu. Muda ukaenda akiwa chini ya miguu ya mtumishi wa nani? Wa Mungu Musa. Nisijue sana sisi kama vijana huko makanisani, huko matawini, nisijue sana kwamba je, tunakaa chini ya hao kina Musa wa leo? Sijui sana. Maana hapo pia ndo kwenye shida. Leo hii vijana wengi, unaweza kushangaa vijana wengi hawana Biblia. Mama, kama wanazo kule kwenu, lakini kuna mahali pengine Biblia anayo mchungaji na mama mchungaji na wakongwe ndani ya kanisa. Kijana anayo kwenye nini? Kwenye simu. Na kwenye simu Biblia hiyo wakati wowote inaweza ikafutwa, maana ni wazo la mtu, au inaweza ikawekewa vitu ambavyo ukaamini kwamba pengine ndiyo hiyo hiyo, kumbe tayari imewekewa chachu mbaya. Biblia vijana ni ya muhimu sana kutembea nayo, na wala si kutembea nayo tu, soma maneno yaliyomo humo. Siku moja nikawa na tafakari Biblia, kumbe kuna uwezekano tu mzuri Biblia ikasomwa ndani ya mwaka mzima, ikizidi kidogo kidogo sana miezi fulani, ni kama 30. Sasa ndani ya sura 30 na kidogo, si ni mwezi mmoja jamani? Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niombe usiniombee. Bwana Yesu asifiwe. Ndio shida wakati mwingine tunapokuwa tumetoka kwenye mkate. Mkate wakati mwingine unakuwa kama kileo fulani. Haleluya. Bwana asifiwe. Hivyo Musa alijifunza, alifundishwa, akafundishika, akajifunza. Biblia inazungumza baada ya mwendo fulani Mungu alimpumzisha Musa.
Alikuwa kwenye nyakati za nini? Za maombolezo. Mpaka kafika mahali huzuni ikameza ya msiba wa mtumishi wa nani? Wa Mungu aliyekuwa anamwelekeza nampa mafundisho. Mungu akamtokea kijana mwana CGA Yoshua. Mungu anamwambia vile vile nilivyokuwa pamoja na mtumishi wangu Musa wakati ulipokuwa pamoja naye, vivyo hivyo ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sana yale ambayo mtumishi wangu Musa alikuelekeza. Anasema ndivyo utakavyo stawi sana, ndivyo utakavyofanikiwa sana katika njia zako. Sijui vijana leo, sijui. Maana tunapojifunza pia maadili kumomonyoka, wakati mwingi yameporomokea sana kundi letu vijana. Ni kweli si kweli? Lakini yanamomonyoka kwa sababu gani? Kitabu cha Torati mara kadhaa hakipo. Maana kinapokuwepo kinakuwa ni kama kigingi cha kukuzuia usiteremke mpaka kusikokuwa sahihi. Maana kutatembea kwa mwendo ulio sahihi, kwa spidi iliyo sahihi. Wapendwa, neno la Mungu linatugavana, linatuwekea mpaka. Nakwambia nenda mpaka hapo, halafu hapo mwisho. Sasa kama halimo ni kazi ngumu. Ndio nasikia nasema Bwana, sisi tumeokolewa, hatuko chini ya nini? Ya sheria. Sisi hatufungwi, tuko huru, tena huru kweli kweli. Sasa pale kwenye uhuru kweli kweli, nisiseme. Huyu huyu kijana ambaye wakati wote atakuwa mwana nini? Mwanafamilia. Mwingine ni mwanafamilia tayari, shida inakuwepo. Daudi akasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake, jinsi gani njia ya kijana iwe nzuri, iwe safi. Maanake kuna njia isiyokuwa safi, kuna njia mbaya, na mimi naamini hivi. Biblia inasema iko njia ionekanayo ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za nini? Za mauti. Ila yeye anaona ni sawa. Njia hizo za mauti ni njia ambazo haziambatani na neno la nani? La Mungu. Njia yeyote inayoambatana na neno la Mungu inakwenda kwenye uzima wa milele. Njia yoyote inayoambatana na neno la Mungu inaenda kwenye ushindi. Njia yoyote inayoambatana na neno la Mungu inaenda kwenye usalama. Wapendwa, kijana aliyeokoka, vijana tuliokoka, sisi tuko salama sana, na hasa tukitembea kwa kutii neno la nani? La Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo idara ya vijana, kurugenzi ya vijana inahusika sana, na tunahusika sana kuwaweka vijana katika mazingira mazuri ya kufurahisha. Vijana waliookoka ni tofauti kabisa na vijana wasiofanya nini? Wasiookoka. Yaani hii ni lazima. Tunapiga kelele kila wakati, kila mahali na kila kongamano na kila darasa. Tunasema kijana lazima awe kielelezo. Bwana asifiwe sana. Atakuwaje kielelezo? Ni pale atakapofundishwa mafundisho ya neno la Mungu ambayo yamejaa kila namna ya uzuri na utaratibu. Kijana pia katika idara hii atafundishwa mafundisho ya uchumi, uchumi na maendeleo. Na kabla ya kufundishwa uchumi, Kijana pia atafundishwa mambo ya uchumba hadi nini? Ndoa. Na masomo haya yatawahusu vijana waliofikia umri huo. Kule tulikotokea hatukuwa na utaratibu wa kuwatenga watenga vijana makundi. Wakati mwingine tulifundisha, tukafundisha wengine bado wako darasa la 3, mwingine yuko darasa la 4, mwingine yuko darasa la 5. Hatukuwatenganisha. Lakini katika zamu hii na katika dhehebu hili tutafundisha vijana mambo ya masomo ya uchumba kuelekea ndoa. Wale vijana waliofikia umri wa kuoa na kuolewa. Wanafunzi wale wa shule za sekondari ni wale ambao watakaokuwa wameamua wao wenyewe baada ya kufikia wakati wa kumaliza masomo yao kabla hawajaendelea masomo ya juu. Vijana ambao wamekwisha kuoa, maana yake wanao wake. Vijana, tunao vijana ambao wanawake, yani wameoa. Katika kila kongamano au kila kambi watakuwa na kipindi au vipindi maalum kwa ajili ya mafundisho yenye kuwawezesha kujua kutunza familia zao. Mwalimu aliyemaliza amezungumza, akauliza maswali, familia ni nini? Tunao vijana ambao wanafika mahali sasa wanahitaji tukiwa nao tuwafundishe, maana wake zao wanakutana na kina mama Mbaraka kwenye makongamano ya kina mama, wanafundishwa kukaa na familia zao. Lakini vijana ambao tayari ni akina baba, ni wa baba lakini ni vijana, ni wa baba bado wako hapo mwanzoni mwanzoni, ana mtoto mmoja wawili. Tumegundua bila mafundisho ya vijana kutoka kwa viongozi wao kwamba wasipopokea mafundisho mazuri ya kutembea na familia zao, kutembea na wake zao katika safari ya pamoja, pamoja na watoto wao hao, kwamba tunaweza tukajikuta tuna familia nyingi zina madhaifu ambayo hayawezi kuzungumzika, na hali vijana hao wamefanya nini? Wameokoka na wanasema wanaenda wapi? Mbinguni. Kwa hiyo idara hii inashughulikia vijana pia kuwafundisha tunapokuwa kwenye makongamano yetu, na hata kongamano ambalo tutalifanya tarehe 11 mpaka tarehe 15 mwezi wa 12, mkoa wa Geita, wilaya ya Mbogwe, pale mjini Masumbwe, tutakuwa na masomo haya lazimi. Hapa ni kama na kuonyesha tu, zitakuweko package maalum